Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Reuben Njereka wa kanisa la Pentekoste PHM, kituo chetu cha El Shaddai Christian Center ambacho kipo Mbezi Mwisho, barabara ya kuelekea Msakuzi, au unaweza kaita barabara ya kuelekea Makale, lakini sio hii ya kwenda na barabara ya Goba, ila hiyo ya kukatisha katikati kwenda St. Anne's. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema ya kipekee ambayo amenijalia kuwepo katika studio hizi za Joy Gospel TV kushirikishana na wewe maneno ya kukujenga, ya kukuinua, ya kukufanya uende mbele. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka ufahamu kwamba kwa neema Mungu tumewezeshwa, tumejaliwa kuwepo katika studio hizi, na ni malengo yetu na nia yetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwepo kukuletea habari njema za Kristo Yesu. Na ibada zetu zinafanyika siku ya Jumatano saa 11 na siku ya Ijumaa saa 11 jioni, halafu siku ya Jumapili saa 2 kamili tunakuwa tunaanza ibada. Kwa popote pale ulipo, ninakukaribisha sana katika ibada zetu hizo za baraka ambazo naamini kwa kufika kwako utajengwa, utapata kuhudumiwa na Mungu wa mbinguni. Lakini pia kipindi hiki utakapokipata kwa njia yoyote ile, jaribu kumshirikisha mtu mwingine, kwa sababu kitakuwa na vitu vya kumjenga mwingine, kumsaidia, kuweza kumwezesha kupiga hatua katika Kristo. Wapo wengi ambao mioyo imeinama, wapo wengi ambao wanakata tamaa, wapo wengi ambao hawaoni tumaini la maisha, hawaoni tumaini mbele. Ukipata habari njema ambazo ziko kwa jinsi ya Kristo, ukamshirikisha mwingine, ukamsaidia mwingine apate kuzisikia, umefanya kazi sawa na kazi ambayo ninaifanya mimi kwa kuwepo hapa studioni. Na leo nina jambo ambalo nataka nilete kwako. Nina neno ambalo nataka nilete kwako lipate kujenga, lipate kukuinua. Lakini kabla sijafanya hivyo, ningelitaka kwanza niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki sana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameketi yeye na familia yake, huyu ambaye ananisikiliza hapa alipo. Ninaomba neema yako isafiri kupitia kinywa changu na kwenda kumgusa katika hitaji lake la moyo, hitaji lake la afya, hitaji lake la uchumi, hitaji lake la kifamilia au kimahusiano. Neema yako Bwana iachiliwe kupitia midomo yangu kuyagusa maisha ya msikilizaji huyu na mtazamaji huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana kwa kuwa unakwenda kulibariki neno lako, litazaa matunda na kila litakayemfikia litamsaidia kupata kuinuka, kunyanyuka, kuponywa, kuguswa, kuhuishwa na kuwa na tumaini tena. Kwa jina la Yesu aliye hai na yatamka haya, amen. Ndugu mtazamaji wa Joy Gospel TV, ni na ujumbe maalum ambao ninapenda ni kushirikishe na ninaamini utajengwa, utainuliwa, utapata kusogezwa hatua nyingine mbele. Na kile ambacho nimewiwa sana kukisema moyoni mwangu kwako, kukileta kwako, ni kuhusisha uwezo wa Mungu na uwezo wako. Kuhusisha uwezo wa Mungu na uwezo wako, au pia unaweza ukasema kushirikisha uweza wa Mungu na uweza wa kwako. Uweza wa Mungu na uweza wa kwako. Tungetumia lugha ngeni kidogo kama tungesema is connecting God's ability to our ability. Connecting God's ability to our ability. Unachukua uweza wa Mungu na uwezo wako, alafu unaviunganisha, unahusisha, unashirikisha. Na unaweza usifahamu haya pengine, au unafahamu kwa sehemu, au unafahamu kwa sehemu kubwa, na kwa hiyo hiki ninachokileta kikawa ni jambo la kuongezea kwako. Lakini unaweza ukawa pia ufahamu kabisa kwamba kuna uwezo wa Mungu na kuna uwezo wa mwanadamu. Maanake ni kusema kwamba kuna aina mbili za uwezo. Kuna uwezo wa mwanadamu, halafu kuna uwezo wa Mungu. Jambo ambalo nalifanya katika kipindi hiki ni kukusaidia wewe kama mwanadamu, kama mimi nilivyo mwanadamu, kukusaidia wewe kuona kwamba ili mwanadamu awe na matokeo ambayo Mungu aliyaandika katika kitabu cha uzima kwa ajili yake, anatakiwa achukue ule uwezo wake alafu auhusishe na uwezo wa Mungu, au connect, au unganishe na uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu ukija ukaunganishwa na uwezo wa mwanadamu, unamsaidia mwanadamu aweze kufanya yale ambayo kwa namna ya kawaida asingeliweza kuyafanya. Mungu alimleta mwanadamu duniani. Mungu alimleta mwanadamu duniani. Mungu alituleta duniani akiwa kuna mambo ambayo alipanga tutakapokuwepo hapa duniani tutatakiwa tuyafanye. Alikuwa na kusudi kwamba mwanadamu anapoenda duniani atafanya hiki na kile na kile. Na sio hivyo tu kwamba kuna mambo ambayo alikusudia tuyafanye, lakini kuna namna ambayo alikusudia sisi tuwe. Kuna namna ambayo alikusudia sisi tuwe. Alafu pia kuna vitu ambavyo alikusudia sisi tukiwepo duniani tuvipokee. Na vingine ni vya kuvishinda, vingine ni vya kuvielewa, na vingine ni vya kuhakikisha tunavikomesha katika maisha yetu. Kwa Mungu katika ukurasa wake kuna mambo ambayo alitaka sisi tukiwepo hapa duniani tuyatende, mengine tuyashinde, mengine tuyapokee na mengine tuyakomeshe. Lakini pia kuna namna ambayo yeye alitamani na alikusudia tukiwa duniani tuwe. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 pale yanataja mwanadamu kuumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa unaona Mungu kuna sura, kuna mfano ambao alikusudia kwamba huo upate kuonekana kwa mwanadamu. Lakini kwa sababu ya dhambi mwanadamu alipoteza ule mfano na sura ya Mungu, alipoteza. Sasa ili arudi kuwa katika mfano na sura ya Mungu, hakuna namna ambayo anaweza akafanya hivyo bila kuhusisha uwezo wake wenye mipaka huyu mwanadamu na uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka. So unaona Mungu kuna namna alikusudia sisi tukiwepo duniani tuwe, lakini kuna vitu ambavyo alikusudia tukiwepo duniani tuvipokee, na pia kuna vitu ambavyo alikusudia tukiwepo duniani tuvishinde, lakini pia kuna vitu ambavyo alikusudia tukiwepo duniani kwa uwepo wetu sisi tuvikomeshe. Sasa ili hayo yawezekane, mwanadamu anahitaji ahusishe uwezo wake na uwezo wa Mungu. Ni kwa kuhusisha uwezo wa mwanadamu na uwezo wa Mungu ndipo mwanadamu anaanza kuweza yale ambayo Mungu anayatarajia ayaweze. Ninachojaribu kuifanya hapa na ambacho naomba Mungu akusaidie upate kukielewa ni kwamba yale ambayo Mungu anayatarajia kwako, yale ambayo Mungu anakusudia wewe uyatende, yale ambayo ni kusudi la Bwana, yale ambayo Mungu anataka kuyaona yakitokea kwako, hayawezi kutokea kwa uwezo wako wa kibinadamu, hayawezi kutokea kwa uwezo wako wenye mipaka. Yale ambayo Mungu ameandika katika kitabu cha uzima kwamba haya mwanangu akiwepo duniani atayafanya, mwanangu akiwepo duniani natarajia niyaone, mwanangu akiwepo duniani atakuwa, mwanangu akiwepo duniani atayachieve, atayafanya. Hayawezi kutokea mpaka huyu mwanadamu aamue sasa achukue uwezo wake wenye mipaka, achukue uwezo wake ahusianishe na uwezo wa Mungu, ndipo anaweza akaanza kufanya vile ambavyo Mungu anavitaka. Kwa kifupi tu nataka ujue, na pengine unaweza ukawa unafahamu, unataka ujue kwamba yale ambayo Mungu anakusudia kwa mwanadamu ni ya kiungu. Vitu ambavyo Mungu anavitarajia kwa mwanadamu ni vya kiungu. Kwa sababu mwanadamu si wa kiungu mpaka Mungu amekaa ndani yake, basi mwanadamu hawezi kufanya kila ambacho Mungu anakusudia akifanye mpaka uwezo wa Mungu uwe umekuwa connected, uwe umeunganishwa na huyu mwanadamu. Unaona? Na hapo ndo tunatofautiana sana na watu wengi ambao wanadhani mambo ya Mungu tunaweza kuyafanya tu kwa namna ya kibinadamu. Mambo ya Mungu hatuwezi kuyafanya mpaka uwezo wa Mungu mwenyewe upate kuwa ndani yetu. Sasa somo langu ninazungumza nini? Ninazungumza juu ya kuhusisha uwezo wa Mungu na uwezo wa mwanadamu. Na lengo hapa ni nini? Lengo ni kwamba nataka mwanadamu apate kusaidiwa, wewe upate kusaidiwa Uwe na matokeo ambayo Mungu anakusudia uwe nayo, kwa sababu huwezi kuwa na hayo matokeo ambayo Mungu anakusudia uwe nayo mpaka umehusisha uwezo wako wenye mipaka na uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka. Kwa Mungu anapomleta mwanadamu, kuna vitu ambavyo alitarajia akiwepo duniani kwa muda ambao nitampa mimi Mungu, atafanya 1 2 3, atashinda 1 2 3, atafaulu hiki na hiki na kile. Na Mungu huyo huyo akaelewa kwamba huyu mwanadamu pamoja na kwamba ninampa huu wajibu, nampa haya majukumu, namtarajia awe hivi, nampa ili kusudi, namtarajia atimize ndoto hii. Alielewa kwamba mwanadamu hata asingeliweza, asingelifaulu kile ambacho yeye anataka huyu mwanadamu akifanye bila kuhusisha uwezo wake huyu mwanadamu na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea hapa, nataka uyanoti mambo mawili. La kwanza ni kwamba kuna uwezo wa mwanadamu, na la pili kuna uwezo wa Mungu. Kitu gani tunaweza tukazungumza kuhusiana na uwezo wa mwanadamu? Uwezo wa mwanadamu unaweza ukaboreshwa, unaweza ukaboreshwa kupitia shule, unaweza ukaboreshwa kupitia kushiriki semina, mafunzo mbalimbali, kusikiliza wakati mwingine videos mbalimbali, mtu anasikiliza fulani anaongea juu ya hivi, basi akitoka hapo katika vitu ambavyo ameaminiwa kuvifanya anaweza kavifanya kwa ubora, kwa sababu kwa kule kusikiliza pengine maelekezo, kukaa darasani na nini, uwezo wake ule unaboreshwa kuweza kufanya mambo ambayo kama asingelipata maelekezo, asingelipata elimu, asingeweza kuyafanya. Kwa anaweza akaboresha ule uwezo wake kupitia shule, kupitia kushiriki madarasa mbalimbali, na akawa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana ambavyo katika hali ya kawaida asingeweza kuvifanya. Na ndio maana leo hii tumesonga sana mbele kwa teknolojia, na so watu wamegundua vitu vingi, wana uwezo wa kusafiri kwenda huko juu wakakaa muda wa kutosha, muda mrefu kabisa, wakiwa wanafanya uchunguzi. Wengine wanazama majini huko wanafanya uchunguzi. Ni uwezo huo. Na sasa tuna vyombo ambavyo vinapaa angani kama ndege hivi, zinabeba abiria hata 300, 400, ndege zenye ghorofa kabisa nyingine zinapaa huko angani. Ni uwezo wa mwanadamu kupitia shule. Mwanadamu yule amesaidiwa, ameweza kubuni vitu mbalimbali, ameweza kuvifanya vitu mbalimbali. Naona kuna barabara nyingine zimepita chini ya milima kabisa. Watu wamepasua milima alafu wamepitisha barabara chini ya milima. Kuna barabara inapita huko, magari yanapita, train zinapita, zinazama huko, inaenda kutokea upande mwingine. Ni uwezo wa mwanadamu huo, haujatokea hivi hivi kwa kuzaliwa, lakini kupitia shule anasoma na zingatia kanuni za elimu aliyoipata, na hatimaye anaenda kuiweka kwenye matendo na kuwa na matokeo ya jinsi hiyo. Kwa uwezo wa mwanadamu unaweza kuboreshwa ukaona uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Hata hivyo, pamoja na hiyo capacity kubwa sana ya mwanadamu kuweza kufanya vitu ambavyo vingine viko very complicated, kuwa na uwezo wa kufanya kubuni mavitu mengi kama maroboti ambayo anaweza akafanya operations hizi na zile, bado uwezo wa mwanadamu una mipaka. Bado uwezo wa mwanadamu una mipaka. Pamoja na kufanya hayo yote, bado uwezo wa mwanadamu una mipaka. Na mwimba Zaburi huyu anasema vizuri katika Zaburi ya 22 mstari wa 15, anasema hivi: nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Huyu ni mwimba Zaburi anasema nguvu zangu zimekauka kama gae. Manake mwanadamu pamoja na kuwa na uwezo huo wa kutengeneza vifaa vya kijeshi, wa kutengeneza vifaa vya usafiri, wa kutengeneza ubunifu wa aina mbalimbali, kujenga majengo ya aina mbalimbali, bado katika uwezo wake huo wote ana mipaka, ana ukomo. Na wanadamu wakiwa katika ile hali ya kuviweza hivyo vitu vyote hivyo, kama hawakabiliwi na changamoto yoyote, hawakabiliwi na shida yoyote, ni vigumu kukiri kwamba kuna uwezo wa Mungu ambao unatakiwa uchanganywe na uwezo wao ili wayafanye yale ambayo Mungu anakusudia. Ni vigumu kumuhitaji Mungu mpaka pale ambapo mwanadamu ama yuko kwenye point of death, anakaribia kufa, ndo unakuta mwanadamu anaonekana kuwa desperate, akiwa anahitaji uwezo wa Mungu, akiwa anahitaji Mungu wa mbinguni apate kuja upande wake. Sasa ni vema kuyapata mambo haya ukiwa na nguvu zako, ukiwa na uwezo wako, ufahamu, uelewe kwamba uwezo wako, your ability is limited. Your ability is limited. Kuna vitu unaviweza, kuna vitu huviwezi. Mambo yote ya kiungu wewe huyawezi. Mambo yote ya kiungu wewe huyawezi. Lakini hata mambo ya kibinadamu nayo pia kuna mahali huyawezi. Ndio maana leo hii kuna watu ambao walikuwa na teknolojia za kuzuia hiki na kile na kile, lakini bado mambo yalipoenda vibaya walifika mahali wakakwama. Kwa nini? Ni kwa sababu uwezo wa mwanadamu una mipaka. Hapa mwimba Zaburi anasema nguvu zangu zimekauka kama gae, yaani zimefika mahali zimekauka kabisa, zimeisha. Hapa sasa zikiwa zimeisha, anahitaji nguvu kutoka wapi? Anahitaji nguvu za Mungu. Connecting your ability to the supernatural ability. Katika Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31, maandiko anasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Za mwanadamu zinachunguzika vizuri tu. Mstari wa 29 ambapo hasa ndipo ninapopataka, anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba mwanadamu pamoja na kuwa na capacity kubwa ambayo anaweza akaipata pengine kwa elimu, kwa kukaa darasani, kwa kushiriki semina mbalimbali, akajiboresha akawa vizuri, akawa na uwezo mkubwa, lakini bado katika uwezo wake huo anaweza akazimia. Anaweza akafika mahali akafikia ukomo, anaweza akafika mahali akaishiwa nguvu, lakini yupo Mungu ambaye huwapa nguvu wanaozimia, humuongezea nguvu yeye aliyeishiwa. Mstari wa 30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unaona, wale wanaomngoja Bwana wakapewa uwezo wake. Those who know we have ability, we have our ability, but we need to connect our ability to God's ability. Tuna uwezo lakini ndio tunahitaji kuchukua uwezo wetu tuunganishe na uwezo wa Bwana, kwa sababu uwezo wetu unaweza ukafika mahali ukakauka, ukaisha, ukaadimika, ukawa haupo. Tunaweza tukafika mahali tukachoka katika uwezo wetu, lakini wakiunganisha na ule uwezo wa Mungu, ndo hapo kunakuwa hakuna kuchoka, kuna kuongezewa nguvu na kupaa juu kama tai. Hoja ya msingi hapa ambayo ninataka ufahamu tukiwa tunatazama aina ya kwanza ya uwezo, uwezo wa mwanadamu, ni kwamba uwezo wa mwanadamu una mipaka. Uwezo wa mwanadamu una ukomo. Uwezo wa mwanadamu unafika mahali, unafika mwisho kabisa. Hata wale ambao tunaona ni wataalamu wa kitu fulani, wataalamu wa jambo fulani, wamebobea katika kitu fulani, huwa uwezo wao unafika mwisho. Sasa kama uwezo wa mwanadamu unafika mwisho, na hapa ndipo ambapo tunakuja kwenye uwezo wa Mungu, kwamba uwezo wa Mungu hauna mipaka. Na kwa sababu hiyo uwezo huu wenye mipaka, uwezo wa mwanadamu wenye mipaka, mwanadamu anatakiwa au connect na uwezo wa Mungu ambao hauna mipaka, ili huyu mwanadamu aweze kufanya vitu ambavyo ni matarajio ya Mungu, ili huyu mwanadamu aweze kuachieve mambo ambayo kwa namna ya kawaida asingeweza kuyachieve, lakini ni matarajio ya Mungu. Lazima aamue aconnect uwezo wake na uwezo wa Mungu, aunganishe uwezo wake wenye mipaka, aunganishe kule kuweza kwake ambako kuna ukomo na kuweza kwa Mungu kusikokuwa na ukomo, kusikokuwa na kushindwa. Katika maandiko matakatifu kwenye Mambo ya Nyakati 29, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 11 mpaka 12, maandiko anasema hivi: E Bwana, ukuu ni wako na uweza. Neno uweza huwa litumika kwa mwanadamu, linatumika kwa Mungu tu. Ile hali ya kuweza vitu vyote, na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Huyu ni Daudi baada ya kuwa watu wamejitoa, wametoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, anamwadhimisha Mungu, anataka Jinsi ambavyo Mungu ni mkuu, jinsi ambavyo Mungu hafananishwi. Anaeleza ukuu wa Mungu jinsi ulivyo juu sana ukilinganisha na aina nyingine yoyote ya ukuu. Na hapa hajambakishia hata kidogo shetani kitu chochote. Ameonyesha kwamba Mungu ni mkuu wa mambo yote, Mungu anaweza yote, Mungu anatenda yote, na mikononi mwake mna kuwawezesha wote. Sasa huyu Mungu ambaye anaweza yote, ana nguvu zote, ana ukuu wote, anashinda yote, anaweza vyote, anamiliki vyote, utajiri na heshima u mikononi mwake. Huyu Mungu akija mwanadamu akajiunganisha naye, mwanadamu huyu ambaye alikuwa hawezi vitu, alikuwa hawezi kushinda vitu, alikuwa hawezi kuelewa vitu, alikuwa hawezi kufaulu mambo, anaanza sasa kupokea uwezo wa kuanza kufaulu vitu katika maisha yake. Kuna jambo kubwa sana ambalo watu wengi bado hatujawa tulijue, watu wengi bado hatujawa tulifaulu, watu wengi bado hatujawa tulielewe. Tunapozungumza hizi idea, hizi concept za Mungu, tunapozungumza mawazo yote kuhusiana na Mungu wa kweli, hakuna mwanadamu anayeweza kawa kama Mungu anavyotaka awe bila kupokea uweza kutoka kwake. Na uweza mtu anaupokeaje? Huko baadaye nitaelezea, lakini kwa hapa mwanzoni tukuelewa kwa namna ya jumla ni kwamba mtu anapofanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tayari anakuwa connected to God's supernatural power. Anakuwa tayari ameshaunganishwa na uweza wa Mungu ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Maanake mwanadamu anapofanya uamuzi wa kuamua kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, he is no longer an ordinary human being. Yeye sasa anakuwa ametoka kwenye ile hali ya kuwa mwanadamu wa kawaida. Sasa sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu kwa kumpokea Kristo amepewa uwezo. Ni sawa tu na kusema amekatiwa sehemu ya kiungu imeingia ndani yake. Ile sehemu ya kiungu ambayo amekatiwa iliyoingia ndani yake ndiyo ambayo itaanza kumwezesha sasa kuishi kama Mungu anavyotaka, kwenda kama Mungu anavyotaka, kufikiri kama Mungu anavyotaka, kupanga kama Mungu anavyotaka, kuwa na tabia ile ambayo Mungu anakusudia awe nayo. Ni wazo geni kidogo ni wazo geni kwa baadhi ya watu wanaodhani kwamba Mungu tunamuishi kwa uwezo wetu, maagizo yake tunayaishi kwa uwezo wetu. Ni jambo geni kabisa, ni ulimwengu mgeni kabisa. Lakini Mungu tunamuishi kupitia yeye mwenyewe kukaa ndani yetu. Mungu anapokaa ndani yako anakupa uwezo wa kuanza kuyaweza yale ambayo kwa namna ya kawaida usingeliyaweza. Haleluya. Kwa namna ya kawaida yale ambayo usingeliyafanya unaanza kuanza kuyafanya. Hapa anatangaza kwamba nguvu ni zake, uweza ni wake, na mikononi mwake utajiri na heshima vinatoka kwake yeye. Halafu katika Zaburi ya 147 mstari wa 5 anasema Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Zaburi ya 147 hiyo mstari ule wa 5. Unaona Mungu wetu ni mwingi wa nguvu, yeye ni tajiri wa nguvu. Mwanadamu akitaka sasa awe na nguvu dhidi ya dhambi, dhidi ya majaribu, dhidi ya pepo wabaya, dhidi ya mateso, akitaka awe na nguvu ya kuvishinda hivyo vyote, mwanadamu anatakiwa funge safari, aamue, funge safari ya kumwendea Kristo na kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi. Na kutokea hapo sasa anakuwa connected to God, anakuwa ameunganishwa na Mungu, na sasa anakuwa na uwezo wa kutembea akiyashinda yale ambayo Mungu anakusudia ayashinde katika maisha yake. Ayubu anasema katika Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili anasema, ndipo Ayubu akajibu Bwana na akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Mwanadamu hawezi kufanya mambo yote, kuna mengine na mipaka yake, lakini Mungu anaweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hayawezi Kuzuilika. Ndugu mtazamaji, nachotaka ufahamu hapa jambo kubwa ni kwamba kuna uwezo wa mwanadamu wenye mipaka na kuna uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka. Mwanadamu ili aweze yote ambayo Mungu anakusudia ayaweze katika maisha yake, anatakiwa aamue aunganishe uwezo wake wa kibinadamu na uwezo wa Mungu ili sasa aanze kufanya yale ambayo Mungu anayatarajia. Sasa turudi kwenye hoja yangu ya msingi. Turudi kwenye hoja yangu ya msingi kwa sababu ninazungumza juu ya kuhusisha uweza wa Mungu na uweza wako, au uweza wako na uweza wa Mungu. Vyovyote vile unavyoanza, ukisema kuhusisha uwezo wangu na uwezo wa Mungu sawa, ukisema kuhusisha uwezo wa Mungu na uwezo wangu sawa, vyovyote vile unavyotumia. Haturudi kwenye hiyo hoja. Je, tuna ushahidi wowote katika maandiko unaokitaja hiki kitu sasa cha kuhusisha uwezo wa mwanadamu na uwezo wa Mungu? Katika maandiko tunatazama watumishi kadhaa walilifahamu hili, walilijua hili na wanataja hilo wazo la kuhusisha, tunalikuta kabisa katika maandiko. Kwanza Yesu Kristo anaeleza wazi. Yesu Kristo anaeleza wazi katika Yohana 15 mstari wa 5, anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu. Kuna namna hapo tayari anagusa kuhusisha, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Unaona, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa hatuwezi kufanya neno lolote. Anazungumza mtaa gani huo wa kutokufanya neno lolote? Mbona tunaweza kula? Mbona tunaweza kupata watoto? Mbona tunaweza kulima mashamba na nini? Ana maana gani anaposema hatuwezi kufanya neno lolote? Ana maana ya kwamba katika kufanya vitu vyote ambavyo ni matarajio ya Mungu, kufanya vitu vyote ambavyo ndio vimeandikwa kwenye kitabu cha uzima kwa ajili yetu, kufanya mambo yote ambayo Mungu anatutarajia sisi tuyafanye, hatuwezi neno lolote bila msaada wake. Kuna mambo haya ya kibinadamu ambayo tunaweza tukayafanya ambayo hata watu wa dunia wasiomjua Mungu wanayafanya. Haya kutoka asubuhi kwenda mashambani, kutoka asubuhi kwenda kazini, kutoka asubuhi kwenda ofisini. Wanadamu hata wasiookoka wanayaweza hayo, wanayaweza. Lakini kuna vitu ambavyo ni matarajio ya mbingu, ni matarajio ya Mungu kwetu, hatuviwezi bila msaada wa Mungu. Ingawa hata hayo ya kwenda ofisini, ya kufanya masuala ya kilimo, ufugaji na vitu vingine kama hivyo, bado kuna mahali kuna mpaka. Tunaweza tukaona kama tunaweza tu sisi wenyewe kama wenyewe, bado kuna mahali kuna mpaka. Ndio maana leo hii kuna watu ambao wana uwezo wote, lakini kuna vitu hawawezi kuvipata. Kuna watu wanaolipwa mshahara mzuri kabisa, fedha nyingi kabisa, lakini wameshindwa kufanya vitu vya maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali wamepigwa na adui. Hata katika hivyo vya kawaida hivyo kuna mipaka fulani. Miroho ikishakuvaa hapo huwezi neno lolote. Ingawa hasa hapa inalengwa yale mambo ya kiungu. Mambo ya kiungu pasipo msaada wa kiungu, pasipo uwezesho wa Mungu, pasipo Kristo, hatuwezi neno lolote. Ndio maana si ajabu leo mtu hawezi kuomba bila kuwezeshwa na Mungu mwenyewe. Mtu hawezi kushinda dhambi bila kuwa na Mungu moyoni mwake. Mtu hawezi akalichukua neno kama furaha yake bila kuwa na Mungu ndani. Kwa pasipo Kristo kuna vitu hatuviwezi kabisa. Hata kama tungelitaka tuviweze, hatuviwezi. Ndio maana leo unakuta kuna historia ya watu ambao wanasema natamani niwe mtakatifu, natamani niokoke, natamani kufanya hivi, natamani ningelikuwa hivi, natamani ningelikuwa hivi, na kila nikijitahidi nashindwa. Kwa nini anashindwa? Kwa sababu kwa vitu vya kiungu pasipo Kristo hatuwezi neno lolote. Kumbuka hapa anachosema, yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Maanake kuna connection, kuna connection kati ya mzabibu, kuna muunganiko kati ya mzabibu na tawi. Tawi lina uwezo wa kuzaa matunda maadamu tu limeunganishwa na mzabibu. Na ndivyo tulivyo, mwanadamu ana uwezo wa kuzaa matunda kama tu ameunganishwa na mzabibu. Yesu anachokifanya hapa ni nini? Anataka ahusishe uwezo wake na uwezo wa hawa wanafunzi anaoongea nao. Maana yake wajione kabisa kama hawana muunganiko kati yao na Kristo hawawezi kufanya kitu chochote. Mtume Paulo anasema hivi katika Wafilipi 4:13, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aha.
Kusingekuwa na wa kumtia nguvu, asingeliweza mambo yote. Kuna vitu angeviwezaweza vya kibinadamu, vya kawaida, lakini baada ya kuwepo yeye anayemtia nguvu, yeye anayemwezesha, Kristo anayemtia nguvu, Roho wa Bwana anayemtia nguvu, sasa amefikia pointi ya kuyaweza mambo yote. Hapa unachojaribu kutupa ni wazo gani? Anatupa ni wazo la kuhusisha uwezo wake wenye mipaka na uwezo wa Kristo, kwamba uwezo wa Kristo baada ya kufika, mara tu baada ya uwezo wa Kristo kufika, amekuwa na uwezo wa kuweza mambo yote. Ndugu mtazamaji, jambo ambalo ninatamani liwe na nafasi moyoni mwako, kitu ambacho ninatamani kiwe na nafasi moyoni mwako ni ule moyo wa kuhusisha uwezo wako na uwezo wa Kristo, kwa sababu wewe uwezo wako una mipaka. Kuna mahali unafika mahali unaferi, hata kama uko smart kwa hili na lile, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukafika mahali ukaferi, unaweza ukafika mahali usiweze. Lakini unapoanza kuhusisha uweza wa Kristo na uweza wako, unaanza kuyaweza yale ambayo usingeliyaweza. Mwimba Zaburi katika Zaburi ya 60 mstari wa 12 anasema hivi, utuletee msaada juu ya mtesi. Kuna watesi wapo. Watesi, watu ambao furaha yao ni kuumiza. Mara nyingi hawa ni mawakala. Na sipendi uwe na picha ya mwanadamu, lakini uwe na picha ya roho. Zipo roho katika ulimwengu wa roho ambazo kazi yake ni kuumiza, zinatesa. Sasa mwimba Zaburi anasema utuletee msaada juu ya mtesi. Aha. Maana yake kunaweza kuwa kuna mtesi ukapambana naye wewe kama wewe usiweze, mpaka upate msaada kutoka kwa Bwana. Alafu anaendelea anasema maana wokovu wa binadamu haufai. Hapa nataka kumaanisha nini? Wokovu wa binadamu una mipaka, una ukomo. Wote tunafahamu kwamba misaada ya kibinadamu hii kama haijachanganywa na masharti mabaya ni mizuri, inatusaidia, inatusogeza, lakini ina ukomo, ina mipaka yake. Alafu anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Unaona, kumbe kuna msaada wa Mungu, kuna msaada wa Mungu, alafu kuna misaada ya wanadamu. Kuna msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu ukishaachiliwa kwetu, tunaanza kuwa na uwezo wa kutenda makuu. Na sasa yeye pia anakanyaga wale watesi wetu, wale ambao wanakuja kwa ajili ya kujaribu kuangamiza maisha yetu, anakuwepo kwa ajili ya kuwakanyaga wale watesi wetu. Naomba moyo wako ufahamu, ufahamu wako wa ndani ufahamu ya kwamba kuna msaada wa Mungu, halafu kuna misaada ya wanadamu. Msaada wa Mungu ukishakuwa juu yako, unaanza kukuwezesha we kufanya mambo makuu. Hii ina maana gani? Bila mwanadamu kuunganishwa na uwezo wa Mungu, bila mwanadamu kuunganishwa na msaada wa Mungu, bila mwanadamu kuunganishwa na nguvu za Mungu, bila mwanadamu kusaidiwa na Mungu wa mbinguni, hawezi kufanya mambo makuu. Kufanya mambo makuu ni matokeo ya kupewa uwezo wa Mungu mkuu. Kushinda dhambi kuu ni matokeo ya kuwa na uwezo wa Mungu mkuu. Kuyatenda mambo makuu katika maisha ni matokeo ya kusaidiwa na Mungu mkuu. Ikiwa nina ndoto yoyote ya kuyafanya makuu, nina ndoto yoyote ya kutenda makuu, nina ndoto yoyote ya kushinda vitu vikuu, nina ndoto yoyote ya kuweza mambo makuu, lazima nipokee msaada kutoka kwa Mungu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Na hii ina maana gani? Kuna vitu ambavyo katika maisha Mungu anakutarajia uvitende, sio vya kawaida, ni vitu vikuu. Lakini hivyo vitu vikuu ili uvitende ni msaada wa Mungu tu ndio ambao unaweza kukuwezesha kukaa ndani yako. Sasa natamani moyo wako ulichukue jambo hili, halafu uanze kujihesabu sasa kwa namna tofauti, uanze kwenda kwa namna tofauti, uanze kujua pasipo na shaka kwamba uwezo wangu una mipaka, but when I have the supernatural ability of God, nikishakuwa na ule uweza wa kiungu, ninaweza kufanya mambo ambayo kwa namna ya kawaida nisingeliweza kuyafanya. Naweza kufanya vitu ambavyo katika hali ya kawaida nisingeliweza kuvifanya. Ndio maana Yeremia anaambiwa, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Yeremia yuko gerezani.
Na Mungu anamtokea hapo, ungelitegemea amchukue tu amtoe hapo, lakini anamwambia niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyojua. Unaona, kuonyeshwa mambo makubwa magumu, kuweza kufaulu katika mambo makubwa magumu kunatokana na kuita. Unapoita kuna nguvu inayoachiliwa kutoka kwa Jehova, inakuja kuhusishwa na uwezo wako wenye mipaka, tayari kukuwezesha kufanya mambo makuu. Ndugu mtazamaji, jambo ambalo natamani nilipande kwako na kile ambacho nimekuwa nikijaribu kwa muda huu wote kukushawishi upate kukielewa ni kwamba wewe kwa uwezo wako una mipaka. Wewe kwa akili zako una mipaka. Wewe kwa nguvu zako una mipaka. Lakini uwezo wa kiungu ukishakaa ndani yako, una uwezo wa kukuwezesha kufanya mambo ambayo kwa namna ya kawaida usingeweza kuyafanya. Mungu akishakuwa ndani yako ana uwezo wa kukuwezesha kufanya vitu ambavyo tena hata akili yako inakataa, akili yako inaona haviwezekani. Lakini uwezo wa Mungu ukishakaa ndani yako una uwezo wa kukusaidia wewe kuweza kufaulu, kuweza yale ambayo kwa namna ya kawaida usingeliyaweza. Kuhusisha uwezo wako wenye mipaka na uwezo wa Mungu. Sasa ukishapata wazo kama hili, hili ni wazo la kiungu. Ukishapata wazo kama hili, sasa inakutaka hata unapotembea, puuza ile hali ya kuona uwezo wako, puuza. Anza kuwekeza zaidi katika uwezo huu ambao hauna ukomo. Anza kuwekeza zaidi katika uwezo wa Mungu ambaye anaweza mambo yote. Anza kuwekeza zaidi katika kumwona yule ambaye anashinda yote, anatenda yote, anafanya yote, yeye ambaye anamiliki nguvu zote, utajiri wote, yeye ambaye hashindwi na jambo lolote. Wekeza katika huyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu umeunganishwa na ule uwezo wa Mungu, ile hali ya kujiona kibinadamu sasa unaondoka katika hiyo. Na hata kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unajua hivi sikiwezi, kile sikiwezi, kwa sababu ya uwezo wa Mungu ambao unakaa ndani yako, unaanza kuona lile na lile ambalo nilikuwa naona siliwezi, sasa naliweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Naweza kushinda kile, naweza kufaulu kile. Kwa nini? Kwa sababu nimepokea uwezo wa Mungu anayeweza mambo yote. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mara tu baada ya kuunganishwa na ule uweza wa Mungu, unaanza sasa kufanyika kuwa vile ambavyo Mungu amekukusudia. Ndio maana maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na sio hivyo tu, Mungu anawapa uwezo wa kufanyika vyovyote vile ambavyo yeye amekusudia wawe katika maisha yako. Natamani unyanyuke kutoka hapo. Sijui nini kimekukamata na kukuonyesha kwamba uwezi, sijui unapita hali gani inayokuambia kwamba hautaweza kuvuka. Inawezekana huko kwenye changamoto, unapita wakati mgumu, unapita shida, ama ni dhambi imekukamata inakutesa, inakwambia hapo huwezi kuvuka, huwezi kushinda. Upo uweza wa Mungu aliye juu mbinguni ambao ukiwa connected nao, ukiunganisha nao, una uwezo wa kukusaidia kuyafanya yale ambayo kwa namna ya kawaida usingeliyafanya. Yanatokea maajabu mwanadamu anapohusisha uwezo wake wenye mipaka na uweza wa Mungu. Kunatokea kuweza kufaulu vitu ambavyo kwa namna ya kawaida mwanadamu asingelifaulu pale anapohusisha uwezo wake wenye mipaka na uweza wa Mungu. Baba zetu waliotutangulia, ukitaka utazame kwa nini waliviweza vitu vya ajabu vikubwa vya kushangaza, ni kwa sababu walijua kuutegemea uweza wa Mungu. Walihusisha uweza wao wenye mipaka, uwezo wao wenye mipaka na uweza wa Mungu ambaye hana mipaka. Any moment, wakati wote unapoamua kuunganisha uwezo wako wenye mipaka na uwezo wa Mungu, tayari unaanza kuyafaulu yale ambayo usingeyafaulu, unaanza kuyapokea yale ambayo usingeliyapokea, unaanza kuattract, unaanza kuvutia vitu vya kiungu kuanza kutokea kwako, unaanza kusababisha yale ambayo kwa namna ya kawaida yasingelikuwa yapate kuwa, unaanza kuwa na matokeo ambayo katika hali ya kawaida usingelikuwa nayo, unaanza kuwa nayo. Na kadri unavyoendelea kujenga nidhamu, kujenga kumwamini Mungu, kujenga ile hali ya kujiona pasipo Kristo mimi siwezi lolote, pasipo msaada Roho Mtakatifu siwezi jambo lolote, na kuendelea kumtegemea Mungu kila inapoitwa leo, kila inapoitwa leo. Unaanza kuyafikia yale ambayo usingeweza kuyafikia, unaanza kuyashinda yale ambayo kwa namna ya kawaida usingeweza kuyashinda, unaanza kuvuka vikwazo ambavyo katika hali ya kawaida usingeweza kuvivuka. Unaanza kwenda hatua ambazo mpaka unaanza kujishangaa, nilikuwa niko hivi, sasa naona kupiga hatua, nilikuwa nimekwama, nimenasa mahali pamoja wakati wote na naona kama vile it is hopeless trusting God, lakini sasa naanza kuona kumwamini Mungu, kumbe kuna matokeo, kuna matunda. Kwa nini? Kwa sababu umehusisha uwezo wako kwenye mipaka na uwezo wa Mungu, na every single day you see it, unauona ndani yako, unapoenda kulala unauona, unapotembea unauona, unapofanya kazi zako unauona, you walk in it, unatembea katika huo, na chochote unachokifanya unafanya ukiwa unauona huo uweza huu ndani yako, unatenda kazi na unashinda. Kama vile ambavyo huo uweza kiungu haushindwi, basi unajiona pia unashinda, unajiona pia unafaulu. Na sasa unayakabili mambo, unayaendea mambo, unavisogelea vitu, unaisogelea mipango, unayasogelea maisha, unayaendea maisha, sio kama wewe tena, kwa sababu umeshaunganishwa na uweza wa kiungu. Mara tu baada ya kuunganisha na huo uweza wa kiungu, unakoma kuanza kujiona kwamba ni wewe, unaanza kupuuza ile hali ya kuona uwezo wako, unapuuza ile hali ya kuona wewe unaweza, unapuuza, unachagua kuona Bwana anaweza ndani yangu, unachagua kuona Roho wa Mungu anaweza ndani yangu, unachagua kuona kwamba Mungu ndiye anayenitunza, Mungu ndiye aliyeniamsha, badala ya kuanza kujengwa na zile fikra za kuona mimi nimeweza, nimefaulu. No, unapuuza hayo yote, alafu unaanza kumuona Mungu mbele yako. Na sasa vile ambavyo vilikuwa ni kikwazo kwako vinaanza kuyeyuka kimoja baada ya kingine, vinaanza kupotea, vinaanza kuachia maisha yako, na ukurasa wako unaanza kuwa ni ukurasa ambao unaanza kuona vitu vya kiungu vinatokea, kwa sababu mwanadamu ni lazima afikie hatua ya kuona yeye pasipo Mungu hawezi. Ndipo Mungu anaanza kushow up, Mungu anaanza kuonekana, Mungu anaanza kujionyesha kwake, Mungu anaanza kutenda. As long as mwanadamu anajiona yeye anaweza, amuhitaji Mungu, Mungu anajivuta na kaa pembeni. Lakini ukishashuka, ukishamnyenyekea Mungu na kuona wewe pasipo Mungu huwezi, Mungu anakutokea, Mungu anaanza kutenda kwako. Haleluya, haleluya. Popote pale ulipo, naamini umejengwa, umeinuliwa, umeguswa, kuna mahali umesogezwa, kuna mahali Mungu amekupeleka. Na natamani chochote kilichokukamata, kilichokunasa, unasuke nacho kwa jina la Yesu. Lakini jaa hili wazo, jaa hili wazo, jaa mpaka hili wazo ligeuke kuwa uweza wa kiungu ndani yako, mpaka hili wazo ligeuke kuwa nguvu za Mungu ndani yako. Jaa hili wazo la kuona if I need to achieve what God wants me to achieve, I need to connect myself to God. Nijiunganishe na Mungu, na kwa kufanya hivyo utakuwa na matokeo ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Natamani nitamke neno la baraka kwako, lakini kabla sijatamka neno la baraka kwako, nimesema ninaitwa Pastor R. E. NJEREKA kutoka kanisa la Pentecost PHM, kituo chetu cha El Shaddai Christian Center, kanisa ambalo liko Mbezi Mwisho, barabara hii ya kuelekea Msakuzi. Ukiwa unapanda na hiyo barabara kuelekea Msakuzi, ukifika mahali pana hospitali inaitwa Bukede, tuko opposite na hiyo hospitali ya Bukede au mtaa wa OG. Ukifika hapo utapata kuhudumiwa na Bwana. Na ibada zetu nimesema ni siku ya Jumatano saa 11, siku ya Ijumaa saa 11 na siku ya Jumapili saa 2 kamili. Tunaanza ibada hapo. Naamini ukifika utahudumiwa na Bwana. Lakini natamani nitamke neno la uponyaji juu yako wewe ambaye unaumwa na wewe ambaye unataka kumrudia Kristo. Hii ndiyo fursa yako ya kipekee. Tafuta mahali ambapo wapo watu waliookoka wanamwamini Kristo katika roho na kweli. Tafuta hapo, nenda okoka, jisalimishe kwa Kristo. Maisha haya ni mkopo tumepewa kutoka kwa Bwana. Wakati wote akiyahitaji, basi unaporejea kwake uhakikishe umekaa sawa. Ukirejea kwake kwa hujakaa sawa, manake umeangamiza maisha yako, utatupwa katika jehanamu ya moto. Na hizo sio habari njema, ni habari mbaya, lakini unayo fursa ya kuyageuza maisha yako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako ambalo nimelitangaza kwa mtazamaji huyu ambaye amenitazama kupitia Joy Gospel TV. Natamka uweza wako na neema yako penye magonjwa, magonjwa yatoke kimiujiza kwa jina la Yesu.
Na neno hili likazae matunda, na yeyote anayechagua kukuamini, kuhusisha uwezo wake wenye mipaka na uweza wake, maisha yake yageuzwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ninakutukuza kwa sababu mguso wako umeachiliwa kupitia kipindi hiki, na huyu ambaye amenisikiliza mambo yake yageuzwe kuwa kama vile ambavyo ulikusudia. Fanya biashara ambayo umekata tamaa, Bwana, fanyie njia kwa jina la Yesu. Vitu ambavyo vinakufa, Bwana, leta uzima ndani yake kwa jina la Yesu. Afya ambazo zimekataa, na tamka uzima katika jina la Yesu. Jehova, asante kwa kuwa uweza ni wako na nguvu ni zako katika jina la Yesu, na umetenda kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu, amen. Amen. Ndugu mtazamaji wangu, kumbuka huwezi ukakutana na Yesu ukabaki vile vile. Kikubwa hapa, husisha uwezo wako wenye mipaka na uwezo wa Mungu usiokuwa na mipaka. Mungu wangu wa mbinguni akubariki na akutakia wakati mzuri. Utunzwe sana na Bwana. Amen.